May God bless the reading of His word.
Tunaomba Bwana abariki hilo neno lake.
I'm still continuing with our subject, coming back of Jesus as King.
Naendelea na somo letu kuhusu kurejea kwa Yesu kama mfalme.
And today I want to speak about the last generation.
Na leo nataka niongee kuhusu kizazi cha mwisho.
I know this is not a very easy subject.
Najua sio somo ambalo linakuwa rahisi.
So when you speak about it, and sometimes it skips, you don't understand what's happening.
Wakati tunaongea mambo ya nyakati za mwisho, wakati mwingine hauelewi yote.
But I'm asking Holy Spirit
Namuomba Roho Mtakatifu
to take these words and interpret it for us
achukue haya maneno tusaidie kuyatafsiri
so that we can understand them.
ili tuweze kuyaelewa.
Amen.
Amen.
It is interesting that the Gospel of Matthew
Utaona kwamba katika Injili ya Mathayo
places between the public ministry of Jesus, first the Sermon on the Mount,
utaona kwanza ni huduma ya Yesu, alafu ujumbe wa mlimani
which is practical,
ambao ni wa utendakazi,
and then it goes to the Olivet Discourse,
alafu anaenda kwenye mazungumzo ya mlima Mzeituni
which is prophetic.
ambao ni ya kinabii.
In the Sermon on the Mount,
Kwenye ujumbe wa mlimani
we have the rules of the kingdom,
hakuna sheria za ufalme,
and in the Olivet Discourse,
na kwenye mazungumzo ya mlima Mzeituni
we have the return of the king.
inaongea kuhusu kurejea kwa mfalme.
The Olivet Discourse
Mazungumzo ya mlima wa Mzeituni
was called that because Jesus was on the Mount of Olives,
iliitwa hivyo maana Yesu alikuwa mlimani wa Mzeituni,
a mountain east of Jerusalem.
mlima ulio mashariki wa Yerusalemu.
And his disciples came to him and asked him these questions.
Wanafunzi wakaja kwake wakamuuliza haya maswali:
When will these things be?
haya mambo yatakuwa lini?
What will be the sign of your coming
Na ishara ya kuja kwako itakuwa gani?
and of the end of the age?
Na ya mwisho wa nyakati.
And the Greek word for age is aion,
Na neno la Kiyunani la kizazi ni aion,
the Jewish age or the age of the people of Israel.
ambao ni kizazi cha Wayahudi ama watu wa Israeli.
And Jesus answers these questions in Matthew 24 and 25,
Yesu anajibu haya maswali Mathayo 24 na 25,
in Mark 13, and in Luke 21.
Marko 13 na Luka 21.
And you have to harmonize all these chapters to get the whole Olivet Discourse.
Na haya hizi sura zote ziunganishe pamoja uelewe mazungumzo ya Mzeituni.
We are focusing on Matthew 24,
Tunaangalia Mathayo 24,
but you should draw from these other chapters as well.
lakini pia soma hizi sura zingine.
And the basic message of this Olivet Discourse
Na ujumbe wa msingi wa mlimani Mzeituni
is the second coming of Jesus Christ and the signs that will precede it.
ni kurejea kwa Yesu na ishara zitakazotangulia.
Titus 2:13 says that looking for the blessed hope
Tito 2:13 inasema tukitazamia kurudi kwa baraka
and glorious appearing of our great God and Savior Jesus Christ.
na kuonekana kwa wale utukufu kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
In the Olivet Discourse,
Kwenye mazungumzo ya Mzeituni,
Jesus is answering the question, what will be the sign of your coming?
Yesu anajibu swali, ishara ya kurejea kwako itakuwa ipi?
And I want you to mark it, that is the second coming, not the rapture.
Nataka uone, ujue ni kwamba ni kurudi mara ya pili, siyo kunyakuliwa, na mwisho wa nyakati.
And of the end of the age. And Jesus gives the disciples the answer to this question in verses 4 to 31.
Na Yesu anapeana jawabu kwenye mstari wa 4 hadi 31.
Now in verse 32, we come to the practical application of Christ's teaching.
Ukifika mstari wa 32, hayo ndio unapata utendakazi wa mafunzo ya Yesu.
And the teaching will involve living faithfully
Na hayo mafunzo ni kuishi kwa uaminifu
and in anticipation and expectancy.
na ukiwa na matarajio.
It is about watchfulness and readiness.
Ni kuhusu kukesha na kuwa tayari.
Next time we'll go into the parable of the 10 virgins about readiness.
Wakati mwingine tutaangalia mfano wa bikira 10 kuhusu kujitayarisha.
Our text moves from the doctrinal section
Somo letu linatoka kwa mafunzo,
in answering the question, what will be the sign of your coming
akijibu swali ishara ya kurejea kwako itakuwa gani na mwisho wa nyakati.
and unto the end of the age, to the practical section.
Alafu anakuja upande wa utendakazi.
Are you ready?
Je, uko tayari?
Watching and looking for the second coming of Jesus Christ.
Ukikesha na Tarajia kurudi kwa Yesu.
And Jesus is answering what attitudes and action should be.
Na Yesu anajibu matendo na yanapaswa kuwa yapi.
And our text this morning has two divisions.
Na somo letu limegawanywa mara mbili.
The parable of the fig tree,
Kunao mfano wa mlima wa mti,
verses 32 to 36,
32 hadi 36,
and the picture of the days of Noah,
na picha ya siku za Nuhu,
verses 37 to 41.
37 hadi 41.
In verses 32 to 36,
32 hadi 36, Yesu akasema,
Jesus said, "Now learn this parable from the fig tree.
mjifunze na mtini.
When its branch has already become tender
Matawi yake yanapoanza kuwa laini na kuchanua majani,
and puts forth leaves, you know that the summer is near.
mnajua kwamba wakati mavuno umekaribia.
So you also, when you see all these things,
Kadhalika mtakapoona haya mambo, jueni ya kwamba imekaribia, karibu sana.
know that it is near at the doors. Assuredly,
Unawaambieni ukweli, nawaambieni ukweli,
I say to you, this generation will by no means pass away
kizazi hiki hakitapita
till all these things take place.
kabla ya mambo haya yote kutukia.
Heaven and earth will pass away,
Mbingu na dunia zitapita,
but my words will by no means pass away.
lakini maneno yangu hayatapita kamwe.
But of that day and hour no one knows,
Lakini juu ya siku na saa hakuna ajuaye, wala sio malaika wa mbinguni, wala Baba yangu peke yake.
not even the angels of heaven, but my Father only. You may have had a lot of different ways to interpret this passage. Maybe you
Weza kuwa umesikia somo hili likitafsiriwa tofauti.
will take it in context and unpack it.
Tutaiangalia ilivyoandikwa na tuieleze.
There are three sections of the passage.
Kuna sehemu tatu za somo hili.
And the first is the analogy or parable of the fig tree.
Na kwanza ni mfano wa mtini.
In verse 32, it says, "Now learn this parable from the fig tree.
32 anasema mjifunze mfano wa mtini.
When its branch has already become tender and put forth leaves,
Matawi yake yanapoanza kuwa laini na kutoa majani,
you know that the summer is near.
unajua mavuno yamekaribia.
When you see a budding fig tree,
Ukiona mtini ambao unanawiri,
it tells you that it is almost summertime.
inakuambia mavuno yanakaribia.
When you hear the birds sing and the bees buzzing,
Ukisikia ndege wakiimba na nyuki wakilia,
and you see the flowers blooming,
na unaona maua yakinyauka, yaking'ara,
you know that summer is almost here."
unajua wakati wa kibaridi unakaribia.
What is a parable?
Mfano ni nini?
It's an earthly story
Ni hadithi ya duniani iliyo na maana ya mbinguni.
with a heavenly meaning. The Greek word is parable.
Neno la Kiyunani ni paraboli.
It means lay alongside.
Inamaanisha kuweka ama kulaza kando ya.
So Jesus takes an earthly story
Yesu anachukua hadithi ya duniani,
and lays it alongside a spiritual reality or truth.
anaeleza ukweli wa kiroho.
And the key word in verse 32 is learn.
Na neno la muhimu ni jifunze.
And learn means to genuinely understand.
Jifunze ni kuwa na hali ya kutaka kuelewa.
It was used by Paul in Philippians chapter 4 verse 11.
Paulo alitumia katika Wafilipi 4:11,
When he said, "I've learned in whatever state I am to be content."
anasema jifunze katika kila hali kwamba nimetosheleka.
It is something you learn deep in your soul.
Ni kitu unajifunza ndani yako,
You learn by experience.
unajifunza kwa kuwa umekipitia.
And so Jesus is not hiding or concealing something here.
Yesu hakuna kitu anaficha,
He's revealing something.
anafunua.
He wants us to learn something.
Anataka tujifunze kitu.
Jesus uses a fig tree to say that when it buds,
Yesu anatumia mtini, anasema ukianza kunawiri,
summer is almost here.
mavuno yanakaribia.
And in verses 33 to 34,
33 hadi 34,
Jesus gives the explanation.
Yesu anapeana maelezo.
And he starts by saying, so, whenever you read your Bible, read it in context.
Anasema kadhalika, ukisoma Biblia yako, hebu isoma kama ilivyoandikwa.
If you just read verse 32 and you don't read 33 to 35,
Ukisoma 32 peke yake na usisome 34 hadi 35,
you will never understand verse 32.
32 hautaielewa.
One of the most important rules of reading your Bible
Moja, Njia moja mzuri ya kusoma Biblia
is to read it in context.
ni kuyasoma kama ilivyoandikwa.
No one likes to be taken out of context.
Hakuna mtu anatakiwa kueleweka kama ambavyo hakusema.
So the application of verse 32,
Na kwa hivyo maelezo ya 32,
learn this parable of the fig tree,
jifunze mfano wa mtini,
is found in verse 33.
unaipata mstari wa 33.
So you also, when you see all those things,
Anasema ukiona haya mambo yote,
know that it is his second coming
ajueni kwamba, na hiyo ni kuja mara yake ya pili, imekaribia sana.
is near at the door. And verse 34 says, assuredly I said to you, this generation will by no means pass away till all these things take place.
34 inasema, nawaambieni ukweli, kizazi hiki hakitapita kabla mambo haya yote kutukia.
There are a lot of different ways to interpret what Jesus is saying here.
Kuna njia nyingi tofauti za kueleza yale Yesu anasema.
And one view, I don't believe it is right,
Kuna mtazamo ambao lakini siamini ni wa ukweli.
is called the preterist view.
Ni mtazamo wanaojiita preterist.
It means that the generation that Jesus is referring to
Inamaanisha kizazi ambacho Yesu anaongelelea hapa hakitapita
will not pass away until the Lord comes again.
mpaka Bwana atakaporudi.
So preterists believe that everything written in Matthew, everything in Matthew 24
Na hivyo hao wanaamini yote yaliyoko kwenye mstari wa sura 24 ya Mathayo
happened in 70 AD
ilitendeka mwaka 70 AD,
when Titus, the Roman general,
wakati Jenerali Tito
came and destroyed Jerusalem.
alikuja akaangamiza Yerusalemu.
And the problem with this view is that so much of what Jesus describes
Na shida ya mtazamo huu ni kwamba yale Yesu anaeleza
in the Olivet Discourse didn't happen in AD 70.
kwenye mazungumzo ya mlima wa Mzeituni hayakutendeka yote mwaka wa 70.
And not only that, but it's the same description in Revelation 6 to 19,
Na sio hayo tu, ni maelezo hayo pia kwenye Ufunuo 6 hadi 19
where the tribulation is described.
ambapo dhiki kuu inaelezwa.
But before I continue, I want to make this clear.
Kabla sijaendelea nikueleze,
When you read the book of Revelation, from chapter 1 to chapter 3,
ukisoma kitabu cha Ufunuo kuanzia sura ya kwanza hadi ya 3 inaongea kuhusu kanisa.
it speaks about the church. And when you go to verse 4 and 5,
Ukienda mstari wa sura ya 4 na ya 5
it speaks about worship and praise in heaven.
inaongea kuhusu sifa na ibada mbinguni.
So that what that means, the church has been taken away.
Inamaanisha kanisa lishanyakuliwa, halijabaki.
It's no longer there. And when you go to verse chapter 6 up to 19, it speaks about tribulation.
Ukienda sura ya 6 hadi 19 inaongea kuhusu dhiki.
And that means that the church is not here during the tribulation.
Inamaanisha kanisa litakuweko wakati wa dhiki.
And when John wrote Revelation
Yohana anapoandika Ufunuo mwaka wa 91
in AD 91, it was still a future occurrence.
alikuwa anaongelelea mambo yatakayotukia,
So therefore, it could have not happened in 70 AD.
na kwa hivyo haikutendeka mwaka 70 AD.
And the only way you can reconcile this view is if you spiritualize the text.
Na njia pekee kuelewa vizuri ni kama utaitumia kwa njia ya kiroho,
And that's the allegory of spiritual.
na hiyo nitakuwa ndaongea kiroho na ukose kuichukulia ilivyo.
And you don't take it literally. But I reject this view.
Hiyo sikubaliane nayo.
Another very popular common view
Hakuna mtazamo mwingine
held by many pre-tribulation and premillennial Christians
ambao Wakristo wengi wanaoamini kwamba wa kanisa litakuwa kabla ya dhiki
is that the fig tree is a picture of Israel.
ni kwamba mtini ni picha ya Israeli.
And the people who hold this view believe that Israel or the tree
Na watu wanaoamini mtazamo huu wanaamini kwamba Israeli ama mtini
budded in 1948
ulinawiri mwaka wa 48
when Israel became a nation.
Israeli alipofanyika taifa.
But nowhere in the Bible does it clearly spell out that Israel is a fig tree.
Lakini hakuna mahali kwa Biblia ambapo Biblia inasema Israeli ni mtini,
Israel is likened unto a vineyard.
lakini inalinganishwa na shamba ya mizabibu.
But here Jesus is not telling us that Israel is a budding big, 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 big fig tree.
Lakini hapa Yesu atuambii Israeli ni mtini unaonawiri.
And that's the problem with this view.
Na hiyo linakuwa shida ya mtazamo huu.
They say Israel budded in 1948.
Wasema Israeli alinawiri mwaka 48.
And Jesus said, this generation will by no means pass away.
Na Yesu akasema hichi kizazi hakitapita.
So you have to ask, what a generation?
Ujiulize, Kizazi ni nini?
40 years.
Miaka 40.
So that would make it 1988.
Hiyo itakuwa mwaka 88.
There was a book published in 1987
Kuna mwaka ulioandikwa 87
titled 88 Reasons Why Jesus Will Come in 1988.
Sababu 88 kwa nini Yesu atakuja mwaka wa 88.
The guy who wrote that book became a millionaire.
Na aliandika hicho kitabu akafanyika milionea.
We are so curious about prophecy.
Tunapendaga sana kujua unabii.
We want to hear about prophecy.
Tunataka kusikia unabii.
We get excited when we hear about prophecy.
Tunasisimuliwa tukisikia unabii.
So when somebody comes and says Jesus will come next year, people get run there.
Mtu akija waambia nitawaambia Yesu anakuja lini, mtataka kwenda kujua.
The person who wrote this book made a lot of money, but his prediction never happened.
Aliandika kitabu hiki akatengeza pesa mingi, lakini aliyosema hayakutukia.
Any interpretation of the parable of the fig tree
Tafsiri yoyote ya mfano wa mtini
that allows you to set a date is wrong.
ambayo inakupatia nafasi ya kuweka tarehe ni potovu.
People who hold this view say,
Watu wenye mtazamo wanasemaga
well, it is not 1948 when Israel became a nation.
si mwaka 48 Israeli alipofanyika taifa.
The budding of Israel as a fig tree as a nation was 1967 when Jerusalem was taken.
Kunawiri kwa Yerusalemu kwa Israeli ni mwaka 67 Yerusalemu iliponyakuliwa.
So they come up with another date.
Wanakuja na tarehe nyingine.
Or they say that a generation is 70 years.
Ama wanasema kizazi ni miaka 70.
All try to accommodate their view.
Wakijaribu kueleza maelezo yao.
It is true that the word generation could be translated race or people of group.
Iwezekana tunaweza sema kizazi ni taifa ama kikundi cha kabila.
And some people say that Jesus is not talking about part-time period in verse 34,
Lakini watu wanasema Yesu haongei kuhusu kipindi katika mstari wa 38,
but about the Jewish people.
lakini kuwahusu Wayahudi.
They interpret this verse as saying that the Jewish people
Wanatafsiri kusema Wayahudi
will not depart before the second coming of Jesus Christ.
hawataondoka kabla Yesu hajarudi.
That is a possible interpretation.
Inaweza tafsiriwa hivyo,
But I don't think that is what Jesus was teaching.
lakini siamini hao ndio Yesu anafunza.
I don't believe that Israel is the fig tree in this parable.
Siamini Israeli ndiye mtini hapa.
That they budded in 1948.
Walinawiri mwaka 48.
And you add 40 years to know that Jesus would have come in 1988
Uongeze miaka 40 useme Yesu atarudi mwaka 88 ama siku nyingine.
or any other date. That is not what Jesus is telling us.
Sio hayo Yesu anafunza.
So you ask, then what do you think the fig tree was?
Unajiuliza, mtini ni nini?
A fig tree.
Ni mtini.
Another good principle in interpreting the Bible
Kanuni nyingine ya kutafsiri Biblia
is that the plain sense makes good sense.
ni ilivyoandikwa ndivyo inaeleweka.
So seek no other sense.
Usitafute maelezo mengine.
In Luke 21 verse 29,
Luka 21:29,
in the parallel account of the fig tree,
kwenye mfano mwingine wa mtini,
Jesus said, look at the fig tree and all these trees.
Yesu akasema tazama mtini na hii miti mingine.
So he included all other trees in this analogy.
Alihusisha miti yote kwenye mfano huu.
It is an analogy, not a logic, not a symbol.
Ni mfano.
What then was Jesus saying? Basic saying.
Yesu anasema nini?
He said, when you see all these things,
Anasema ukiona haya mambo yote, haya mambo yote ni yapi?
what are all these things? In context, they refer to the abomination of desolation.
Anaongea kuhusu chukizo la uharibifu.
In verse 15, when the Antichrist erects a statue of himself
Mstari wa 15, wakati mpinga Kristo atainua sanamu yake
in the rebuilt temple and desecrate the temple.
katika hekalu iliyojengwa upya na aweze inajisi.
In verse 21, they refer to the great tribulation.
21 anaongea kuhusu dhiki kuu.
And Christ says, there'll be a great tribulation such as never been before.
Kristo anasema kutakuwa na dhiki kuu kama haijawahi onekana.
So in verse 24, we see the false Christ,
Mstari wa 24 tunamwona Kristo wa uongo,
false messiahs, and false prophets.
Masia wa uongo na manabii wa uongo.
In verse 29, it tells us that the sun will be darkened
29 inatuambia jua itakuwa nyeusi
and the moon will not give its light.
na mwezi hautatoa mwanga wake,
The stars will fall from heaven
nyota wataanguka toka mbinguni
and the powers of the heavens will be shaken.
na nguvu toka mbinguni zitatikiswa.
So these things in verse 33
Haya mambo kwenye mstari wa 33
is not the budding of the nation of Israel in 1948.
sio kunawiri kwa Israeli mwaka 48.
They refer to the things that will happen during the tribulation.
Inaongea kuhusu mambo yatakayotendeka wakati wa dhiki.
And I've repeated this many times.
Nisharudia haya.
The rapture I believe happens before the tribulation.
Naamini kanisa linanyakuliwa kabla ya dhiki.
And I don't believe that anywhere in the Olivet discussion
Na sifikiri kuna mahali kwenye mazungumzo ya mlima Mzeituni
is the rapture talked about, taught or pictured.
inaongea kuhusu kunyakuliwa.
Even in this chapter where Jesus says, two men will be in the field.
Hata ambapo Yesu anasema watu wawili watakuwa kondeni,
One will be taken and the other left.
mmoja achukuliwa mwingine abaki.
Two women will be grinding at the mill.
Wanawake wawili watakuwa na saga nafaka,
One will be taken and the other left.
mmoja achukuliwa mwingine abaki.
Jesus is not referring to the rapture.
Yesu haongei kuhusu kunyakuliwa.
Yes, it is true during the rapture.
Ni kweli wakati wa kunyakuliwa
As one will be taken, one will be left.
mmoja atachukuliwa mwingine atabaki,
One will be taken somewhere and someone will be left.
mwingine achukuliwa mwingine abaki.
But that is not what Jesus is referring to in this chapter.
Lakini sio hayo Yesu anafunza hapa.
And I think those taken are taken in judgment.
Na nafikiri hayo hao wamechukuliwa kwenda kwa hukumu,
Just like the flood swept away the wicked in the days of Noah.
kama vile kuligarika iliwafagia waovu siku za Nuhu.
The disciples were not asking about the rapture.
Wanafunzi hawako wanauliza kuhusu kunyakuliwa,
They were asking about the second coming.
walikuwa wanauliza kuhusu kuja mara ya pili.
All these signs precede the second coming.
Hizi ishara zote zinatangulia kuja mara ya pili.
No signs precede the rapture.
Hakuna ishara itakayotangulia kunyakuliwa.
The rapture is the imminent return of Jesus for the church.
Akunyakuliwa ni Yesu akija kuchukua kanisa lake.
And he could come at any moment.
Anaweza kuja wakati wowote.
The sun won't be darkened
Jua halitakuwa nyeusi na mwezi hautakuwa na rangi ya damu.
or the moon turn to blood. We don't look for the abomination of desolation
Hatutafuti chukizo la uharibifu, maana hatutakuwemo.
because we'll not be there. We are expecting Christ to take up us in the rapture at any moment.
Tunatarajia Kristo atunyakue dakika yeyote,
And that is what I've been doing every Sunday, telling you to be ready for the rapture.
na hayo ndio nimekuwa nikifanya, kuambia ujiandae kwa ajili ya kunyakuliwa.
Live right so that when the rapture takes place, you'll be taken up.
Ishi sawa ili unyakuliwe na kanisa.
But these things I'm talking to the people, to you, I'm talking to those people who will remain here.
Lakini haya nawafunza ni wale watakaobaki,
And some of you might be remain here.
na wengine mweza baki.
So you take them seriously during the tribulation so that you can know what will happen.
Hebu chukulia kwa uzito hii wakati wa dhiki, ujue kutendaje.
We are expecting Christ to deliver us from these problems.
Tunatarajia Kristo atukomboe toka kwa hizi shida.
We are expecting Christ to deliver us from the escalation of fuel.
Tunaotarajia Kristo atuokoe na bei za mafuta.
We are expecting Christ to deliver us from this planet Earth where we are suffering.
Tunatarajia Kristo atukomboe na shida za hapa duniani.
That's what we are doing.
Hayo ndio tunafanya.
We are not expected to be the tribulation.
Hatutarajii kuwa kwa dhiki.
So I'm speaking about tribulation.
Naongea kuhusu dhiki,
And I don't want anybody to remain here to go through the tribulation.
na singependa mtu yeyote aipitie.
That would be the worst time you could ever be. That could be the worst moment you could ever experience.
Hiyo ndio inaweza kuwa kipindi kibaya zaidi cha maisha yako.
But Jesus said, these things of the tribulation will happen.
Yesu anasema haya mambo yatatukia.
In verse 34, Jesus says,
34 Yesu anasema,
assuredly I say to you,
nawaambieni hakika kizazi hiki.
this generation, that is the question, what generation?
Alafu nauliza ni kizazi kipi
Will by no means pass away till all these things take place.
akitapita kabla ya mambo haya yote kutukia?
Jesus is talking about the generation that sees these signs during the tribulation.
Yesu anaongea kuhusu kizazi kitakachoona hizi ishara wakati wa dhiki.
And many of the Jews, and there will be also 144,000 sealed
Na Wayahudi wengi, na kutakuwa na 144,000 waliopigwa muhuri
during this time will come to Christ.
watamjia Kristo.
The Jews will be living during this period
Wayahudi watakaokuwa wakiishi kipindi hiki
and see the abomination of desolation,
na kuona chukizo la uharibifu, dhiki kuu,
the great tribulation, when the sun will be darkened
mwezi, jua likiwa giza na mwezi uwe damu,
and the moon turns blood, stars falling from heaven, false prophets, false messiah, false what?
nyota zikianguka toka mbinguni,
Their generation.
manabii wa uongo, Kristo wa uongo.
Jesus had just explained in verse 33 to 34, the parable of the fig tree.
Yesu ameeleza mfano wa mtini.
And the explanation is right there in the context.
Maelezo yako pale kwenye hayo maandiko.
We have the analogy, the explanation, and now notice the authority with which Jesus speaks of the parable of the fig tree.
Tuna mfano, maelezo. Hebu angalia mamlaka ambayo Yesu anaongea kuhusu mfano wa mtini.
In verse 35 to 36, it says, heaven and earth will pass away.
35 hadi 36 anasema Mbingu na nchi na dunia zitapita,
And that is pretty radical.
na hiyo ni mzito,
But my words will by no means pass away.
lakini maneno yangu hayatapita kamwe.
His words are indestructible and inerrant.
Maneno yake hayawezi haribiwa.
In Revelation 21 verse 1, John said,
Ufunuo 21, Yohana anasema,
I saw a new heaven and a new earth.
nikaona mbingu mpya na nchi mpya,
For the first heaven and the first earth had passed away.
maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza zilikuwa zishapita.
Jesus is trying to comfort and encourage his followers.
Yesu anawafariji na kuwatia moyo wafuasi wake, anawaambia,
And he continued to say, but of that day and hour no one knows.
lakini hiyo siku na saa hakuna ajuae, na wala hata sio malaika, ila Baba yangu.
Not even the angels, but my Father only. Is it not interesting that in the very passage in which Jesus said, no one knows the day or the hour, that people interpreting as a way that they can come up with a date?
Na sinafurahisha ambapo Yesu anasema hakuna ajuae siku wala saa. Watu wanajaribu kusema wanaweza kuja na tarehe,
And Jesus said, no one knows the day or the hour.
na ni Yesu amesema hakuna ajuae siku wala saa.
So why are we trying to come with a date for the second coming?
Kwa nini tunajaribu kuja na tarehe ya siku ya kurudi?
And notice in verse 35 he says, heaven and earth will pass away.
Naona 35 anasema mbingu na dunia zitapita,
This is consistent in the Bible.
na hii inaambatana na maelezo ya Biblia.
In 2 Peter chapter 3,
Petero wa pili 3
10 and 12, Peter says,
10 na 12, Petero anasema siku ya Bwana,
the day of the Lord, and that one refers to the tribulation period,
na hiyo inaongea kuhusu kipindi cha dhiki,
will come as a thief in the night,
itakuja kama mwizi usiku,
in which the heavens will pass away with a great noise,
ambapo mbingu zitapita kwa sauti kubwa
and the elements will melt with fervent heat.
na mambo yote yatachomwa,
Both the earth, the work, and that therein will be burnt up.
dunia na yaliyomo yote yatachomwa.
Looking for that and hastening the coming of the day of God,
Ukiangalia hiyo ikiharakisha kuja siku ya Bwana,
because of which the heavens will be dissolved,
na kwa sababu ya hiyo mbingu zitayeyushwa kuwa moto,
being on fire, and the elements will melt with fervent heat.
na mambo yake yatachomwa na joto kubwa.
Everything that we see is going to be gone.
Yote tunayoyaona yatakuwa yameondoka,
The only thing that will remain is the word of God.
litakalobaki ni neno la Mungu.
That is why we need to be built on the word of God.
Ndio tunapaswa kujengwa kwenye neno la Mungu.
In Revelation 21 verse 1, John said,
Ufunuo 21 Yohana anatuambia,
I saw a new heaven and a new earth.
nikaona mbingu mpya na nchi mpya.
What a glorious thing that will be.
Ni jambo la ajabu kiasi gani litakaloonekana.
There will be a new world coming.
Kutakuwa na dunia mpya.
And notice in our text in verse 35,
Naona kwenye somo letu mstari wa 35
which says, my words will by no means pass away.
inasema neno langu halitapita.
In 1 Peter 1:25, but the Bible says,
Petero wa kwanza Biblia inasema
but the words of the Lord endures forever.
maneno ya Bwana yanadumu milele.
In the Sermon on the Mountain, Jesus said in Matthew 5:18,
Kwenye mlima, ujumbe wa mlimani, Yesu akasema katika Mathayo 5:18, hakika nawaambieni
for assuredly I say to you, till heaven and earth pass away,
mpaka mbingu na dunia zitakapopita,
no one jot or one little tittle will by no means pass from the law till all is fulfilled.
hakuna sehemu ya sheria itakayokosa kutimia.
God's word will not pass away.
Neno la Mungu halitapita.
And in verse 36, Jesus said,
36 Yesu anasema
of that day and hour,
juu ya hiyo siku na saa hakuna ajuae, wala sio malaika wa mbinguni, Baba yangu peke yake.
no one knows, not even the angels, but my Father only. In the parallel Gospels, it adds,
Na kwenye injili za kuambatana na hii,
not even the Son of Man,
wala sio mwana wa Adamu,
not even Christ knew this thing at the day of his return.
wala Kristo atajua siku ya kurudi.
And some people get confused here.
Kuna watu huchanganyikiwa hapa.
How could Jesus be God
Yesu awezaje kuwa Mungu
and not know when he's coming back?
na akose kujua anarudi lini?
It is because of his incarnation,
Ni kwa sababu ya kufanyika mwanadamu kwake.
in his humanity, that he does not know.
Kwenye uwanadamu wake hajui.
In Philippians chapter 2, we have the spiritual insight passage
Wafilipi sura ya 2 kunalo somo la kueleza kiroho yake,
where he emptied himself and said, and laid aside his divine prerogative.
ambapo alijimwaga na akaweka kando Utauwa wake.
He didn't lay aside his deity,
Hakuweka kando uungu wake,
but he temporarily and voluntarily
lakini kwa hiari yake na kwa muda
laid aside his divine attributes.
aliweka kando uungu wake.
This Jesus decided not to use his divine attributes
Yesu akaamua hatatumia uungu wake
when he was in the state of humanity.
akiwa mwanadamu.
But I believe that now that Jesus has been crucified,
Naamini kwa kuwa sasa amesulubiwa,
buried and risen from the dead,
amezikwa, amefufuka,
and especially now that he is exalted at the right hand of the Father,
na sasa ameinuliwa kwa mkono wa kuume wa Baba.
he knows when he's coming back.
Anajua anarudi lini, na anarudi.
And he will come back. The time when Jesus is coming back, we don't know.
Hatujui anarudi lini,
But the fact that he's coming back, we do know.
lakini tunajua anarudi.
We don't know when he's coming back, but we know he's coming back.
Hatujui anarudi lini, anarudi lini.
That is why Jesus is moving into the section
Ndiyo maana Yesu anasonga kwenye sehemu ambapo anasema
where he says, "Watch therefore,
jichungeni,
for you do not know what hour your Lord is coming."
maana hamjui saa Bwana wenu anakuja.
We find it in verse 42.
Mstari wa 42
He said, "Be ready and faithful."
anasema muwe tayari na waaminifu.
As much as he's talking to those people, the tribulation in the tribulation sense,
Ingawa anaongea na watu kwenye hali ya dhiki,
he's also talking to us in this present time.
anaongea na sisi wakati wa leo.
He says, "Be ready and be faithful, because you don't know when the rapture will take place."
Anasema muwe tayari na muwe waaminifu, maana hamjui kanisa inanyakuliwa lini.
Be ready.
Muwe tayari.
Be ready. Watch therefore.
Hebu muwe tayari na mjichunge, mkeshe na muwe tayari.
Watch therefore and be ready. I love the fact that Jesus said, "Heaven and earth will pass away, but my word will by no means pass away."
Napenda Yesu alisema mbingu na nchi zitapita, lakini neno langu halitapita.
God's word is inerrant,
Neno la Bwana halina makosa, halitaharibika
indestructible, and it's enduring.
na linadumu.
And I love that because things change.
Napenda hiyo, maana mambo hubadilika, hali hubadilika, au vitu hubadilika, lakini neno la Mungu limedumu mbinguni milele.
The circumstances change. Where we change. But the word of God is ever settled in heaven. Feed on the word of God.
Kuja kula neno la Mungu, liweke kwa roho yako, tembea kwa neno la Mungu, tii neno la Mungu, soma neno la Mungu, kula neno la Mungu, tafakari neno la Mungu na utafaulu.
Keep it in your spirit. Walk by the word of God. Obey the word of God. Live the word of God. Eat the word of God. Meditate on the word of God. And you will make it. It is so important that you can build your life around the word of God.
Ni muhimu kujua kwamba waweza jenga neno la maisha yako juu ya neno la Mungu.
And I want to encourage you.
Ningependa nikutie moyo,
Breathe this word.
mwa hili neno,
Talk about this word.
ongea hili neno, tafakari hili neno,
Meditate upon this word. Rely on this word.
tegemea hili neno,
Read this word.
soma hili neno.
Let the circumstances change, but the word, the word.
Hali lala neno la Mungu, nena neno la Mungu,
Sleep the word of God. Speak about the word of God. Compare your circumstances with the word of God.
linganisha hali zako na neno la Mungu.
When you are sick, what does the word say?
Ukiwa mgonjwa, neno linasema nini?
When you are lacking, what does the word say?
Ukipungukiwa, neno linasema nini?
When you are abused, what does the word say?
Ukitukanwa, neno linasema nini?
When people run away for you, what does the word say?
Watu wakikuacha, neno linasema nini?
When you are suffering, what does the word of God say?
Ukiteseka, neno linasema nini?
Talk the word of God.
Nena neno la Mungu.
You know why we don't get along well?
Unajua kwa nini hatuishigi sawa sawa vizuri?
We don't get along well with one another.
Kwa sababu nini tuishi vizuri?
Because we don't talk, we don't rely on the word of God.
Ni kwa sababu hatulitegemei neno.
Things change.
Mambo yakibadilika, neno la Mungu linasema.
What does the word of God say? What does the word of God say in the last days?
Neno la Mungu linasema nini kuhusu siku za mwisho?
People with the lovers of themselves, they will be boastful, they will be traitors.
Watu watajipenda, wanajigamba, watakuwa wasaliti.
That is what the word of God says.
Hivyo ndivyo neno linasema.
So you want to change them.
Nataka kuwabadilisha.
And the Bible said they will be traitors. So how do we change them?
Biblia inasema watakuwa wasaliti, tutawabadilisha vipi?
Let me tell you something.
Nikueleze,
You cannot change somebody with your own intellect.
hauwezi badilisha mtu
You cannot change somebody. It's only the word of God we can change somebody.
na hekima yako. Ni neno la Mungu tunaweza badilisha mtu.
Now we move to the second section.
Nenda sehemu ya pili,
Verses 37 to 41.
37 hadi 41.
And here we have a picture of what was happening in the days of Noah.
Na hapa tuna picha kulivyokuwa kunaenda siku za Nuhu.
So we go from the parable of the fig tree.
Tunatoka kwa mfano wa mtini.
It shows you summer is coming.
Inakuonyesha mavuno yanakuja.
So likewise, these signs in the tribulation show that generation that his second coming is nigh,
Vivyo hivyo inaonyesha kwamba kurudi kwake kumekaribia, Iko karibuni.
even at the doors. To the days of Noah, to encourage us to be watching and ready.
Siku za Nuhu, anatutia moyo tuwe tukikesha na tuwe tayari.
Starting in verse 37,
Ukianzia mstari wa 37,
the Bible says, but as the days of Noah were,
Biblia inasema kama nyakati za Noa,
so also will the coming of the Son of Man be.
ndivyo itakavyokuwa kuja kwa mwana wa mtu.
For as in the days before the flood,
Maana kama ilivyokuwa siku kabla ya gharika, walikuwa wanakula, kunywa, wakioa na kuolewa,
they were eating, drinking, marrying, and giving in marriage, until the day that Noah entered the ark.
mpaka ile siku Nuhu aliingia ile safina.
And I want you to note that Jesus is pointing out that in the days of Noah,
Nataka uone anaongea kuhusu siku za Nuhu.
life was going on as though the end would never come.
Maisha yalikuwa yanaendelea ni kana kwamba hakuna mwisho.
And continuing, and continuing, and he said, and he did not know that until the flood came
Hawakujua mpaka gharika kuu ilipokuja na ikawafagia.
and took them. That is the wicked and godly of the Noah's day.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa wakati na uovu wa wakati wa Nuhu.
All away, so also, here is the application, will be the coming of the Son of Man.
Ndivyo itakavyokuwa kuja kwa mwana wa mtu.
In other words, when Christ returns in second coming,
Kwa maneno mengine, Kristo akirejea mara ya pili, sio kunyakuliwa,
not in the rapture, though people are still marrying, eating, drinking, giving to marriage even right now.
alengawa watu wanakunywa, wanakula, wanaoa na kuolewa hata sasa.
Sometimes I normally ask people when I am officiating a wedding here,
Naulizaga wapendwa, ninapofunganisha ndoa hapa, nauliza
and ask them, before I join you together,
kabla sijawaunganisha,
I want to pray
nataka niombe
that Christ comes now.
Kristo arudi leo sasa.
Now. Sio leo. Now.
Sasa
And they ask, they tell me, Pastor, don't pray that prayer.
anasema ngoje kidogo.
Christ akuja hata kesho. Not today. We don't want to pray that prayer because our heads are full of here.
Hatutaki kuomba hayo maana tumejawa na mambo ya duniani.
When Christ returns in his second coming,
Kristo akirudi mara ya pili, sio kwa kunyakuliwa,
not in the rapture, the wicked and ungodly
walio waovu na wasio wataua
who are called goats in Matthew 25
ambao waliitwa mbuzi Mathayo 25
and are not and are separated from the sheep
na wametenganishwa na kondoo,
will be taken away in judgment.
watapelekwa kwa hukumu.
And Jesus continues verses 40 to 41.
Yesu anaendelea 40 hadi 41.
Then two men will be in the field.
Watu wawili watakuwa shambani, mmoja achukuliwe mwingine aachwe.
One will be taken and the other left. Two women will be grinding at the mill.
Kina mama wawili watakuwa wanasiaga nafaka, mmoja achukuliwe mwingine abaki.
One will be taken and the other left. Jesus believed in the historical Old Testament
Yesu aliamini historia ya Agano la Kale
and in its reliability and authenticity.
na jinsi waweza itegemea na ukweli wake.
This is not what the passage is about.
Sio haya somo linaongea kuhusu,
But I want to point out that to you, that Jesus believed there was a Noah
lakini nataka nikwambie Yesu aliamini kulikuwa na Nuhu
who really built a big boat.
aliyejenga safina,
There really was a flood.
kulikuwa na gharika kuu
And God used it to judge the world.
na Mungu aliitumia kuhukumu ulimwengu.
But people mock this.
Lakini watu ukejeli hii,
And they say, you really believe in the story of Noah?
wanauliza ni ukweli unaamini hadithi ya Nuhu?
Is it not funny that we use Noah and the ark to decorate our children's nursery rooms?
Si tunatumiaga Nuhu na safina kurembesha nyumba za watoto wetu,
When it's a picture of God's judgment and wrath upon wicked and sinful humanity.
na hiyo ni picha ya hukumu ya Mungu kwa wanadamu.
We tell them, sweet dreams, sweetheart.
Naambia ndoto nzuri mpendwa,
As you go to bed and meditate on how God judged the world.
au unapoenda kulala na utafakari vile Mungu alihukumu ulimwengu.
But we like the animals on the ark or the rainbow in the sky.
Lakini tunapenda wanyama waliokuwa kwenye meli kubwa Na upinde uliokuwa angani.
It is not a sweet little kid story.
Hiyo sio hadithi ya watoto.
This is like reading about the ravens picking up the eyeballs in the Old Testament.
Hii ni kama kusoma ndege wakikula menyo macho ya watu kwenye Agano la Kale.
But what I want to point out is that Jesus actually believed the story of Noah.
Lakini yale nataka nikwambie kwamba Yesu aliamini hadithi ya Nuhu.
But why do I say that?
Kwa nini niseme hayo?
Because there are a lot of modern liberal preachers
Maana kuna wahubiri wa kisasa
who don't believe that the Old Testament can be taken literally.
ambao hawaamini Agano la Kale laweza chukuliwa ilivyo.
And they say, oh, there really was a guy who built a boat.
Wanasema hakukuwa mtu aliyejenga safina.
And they say, God is love.
Wanasema Mungu ni wa upendo.
God would not judge sinners.
Mungu hatahukumu wenye dhambi.
He would not flood the whole world.
Hatagharikisha dunia nzima.
That would never happen.
Haiwezekani.
No. Jesus believed in Noah and the flood.
Yesu aliamini Nuhu na gharika.
In Matthew 19:4,
Mathayo 19 mstari wa 4.
Jesus believed that there actually was an Adam and Eve.
Yesu aliamini kulikuwa na Adamu na Hawa.
He said, have you not read that he who made them at the beginning made them male and female?
Anasema hamjasoma aliyewaumba mwanzoni aliwaumba waume kwa wake.
And in Luke 17:32, Jesus says,
Luka 17:32 Yesu anasema mkumbuke mke wa Lutu.
remember Lot's wife. Jesus believed there was a Lot.
Yesu aliamini kulikuwa na Lutu,
And God rained down judgment on Sodom and Gomorrah.
na Mungu alileta hukumu juu ya Sodoma na Gomora.
When Lot's wife was coming out of the city,
Wakati mke wa Lutu alikuwa anatoka kwa mji,
she turned around when she should have not,
aliangalia nyuma ambapo hakupaswa
and was turned into a pillar of salt.
na akafanyika jiwe la mwamba wa chumvi.
Jesus believed this story.
Yesu aliamini hadithi.
In Matthew 12:40,
Mathayo 12:40
we see the story of Jonah and the whale.
tunaona hadithi ya Yohana na nyangumi.
Jesus believed this story because he said, for as Jonah was 3 days and 3 nights in the belly of the great fish,
Yesu aliamini hadithi, maana alisema kama vile Yona alikuwa siku tatu na usiku tatu kwenye tumbo ya samaki,
so will be the Son of Man be there, be 3 days and nights in the heart of the earth.
ndivyo mwana wa Adamu atakuwa siku tatu na usiku tatu kwenye kaburi.
There was a real guy named Jonah who got swallowed by the whale,
Kuna mtu aliyeitwa Yona aliyemezwa na nyangumi na akatapikwa ufuoni.
and he was spit on the beach. And as Jonah was in the belly of the whale,
Na Yona alipokuwa kwenye tumbo la nyangumi, ndivyo Yesu atakuwa kwenye tumbo la dunia siku tatu na usiku tatu, na kutakuwa kufufuka kwa wafu.
so Jesus would be in the belly of the earth for 3 days and 3 nights, and then be resurrected from the dead. Jesus believed in Adam and Eve.
Yesu aliamini Adamu na Hawa, aliamini Lutu na Nuhu.
He believed in Lot and in Noah. Now, here is where I believe a lot of people misinterpreted this picture.
Sasa hapa ndipo naamini watu wengi wanakosa kuelewa tafsiri ya maandiko haya.
They read verse 37 and they say, but as the days of Noah were,
Wanasoma 37, wanasema kama ilivyokuwa siku za Nuhu
so also will the coming of the Son of Man be.
ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa mtu.
And they stopped there instead of reading on.
Wanakomea hapo badala ya kuendelea.
Then they turned to Genesis to see what was going on in the days of Noah.
Alafu wanageukia Mwanzo, wanaangalia kulikuwa kunaendaje siku za Nuhu.
What was going on was a population explosion.
Ilikuwa ni muongezeko kwa watu.
They see it like in Noah's day.
Wanafikiria kama ilivyokuwa siku za Nuhu,
Today, the population is increasing.
leo watu wanaongezeka.
They see wickedness increasing in Noah's day.
Wanaona uovu ukiongezeka siku za Nuhu na unaongezeka siku ya leo.
And it's happening today. Genesis says in Noah's day,
Mwanzo inasema siku za Nuhu
it was a time of sexual immorality,
kulikuwa na uovu wa maadili kama ilivyo leo.
as it is today. So they say that we are in the end times because of the current similar happened to Noah's day.
Kwa hiyo wanasema tuko nyakati za mwisho kwa sababu ya matukio inayofanana na siku ya Nuhu.
This is not necessarily untrue, but it's not what Jesus is referring in verse 37.
Hii si kwamba ni uongo, lakini sio haya Yesu anaongea kuhusu mstari wa 37 anaposema
When Jesus said, but as the days of Noah,
kama ilivyokuwa siku za Noa
so also will be the coming of the Son of Man.
ndivyo itakuwa kuja kwake mwana wa mtu.
He explained that those days were like in verse 38.
Alisema, anaeleza hizo siku zilikuwa vipi mstari wa 38.
You have read the next verse.
Mesoma mstari unafuata.
For us in the days before the flood,
Kama siku kabla ya gharika
they were eating and drinking, marrying and giving in marriage.
walikuwa wanakula na kunywa, kuoa na kuolewa.
And you ask, Well, what is wrong with that?
Unauliza, shida iko wapi?
There's no, nothing is wrong.
Hakuna shida.
Well, what is the problem?
Shida ni nini?
The problem is that they were doing these things, but not really expecting judgment to come.
Shida ni kwamba walikuwa wanafanya hayo mambo, lakini hawakuwa wanatarajia hukumu.
The problem was not that they were eating.
Shida si kwamba wanakula.
They were drinking, getting married and giving marriage.
Shida si kunywa, kuoa ama kuolewa.
Those things are good.
Hayo mambo ni mazuri.
Praise God for food.
Tunasifu Mungu kwa ajili ya chakula.
Praise God for getting married.
Tunasifu Mungu kwa ajili ya ndoa.
Praise God for drinking.
Na tunashukuru kwa sababu ya kunywa.
But the problem was that they were not expecting
Shida ni kwamba hawakuwa wanatarajia hukumu itakuja.
judgment to come. They were living as though the end would never come.
Walikuwa naishi ni kana kwamba mwisho hauji.
They were living as if they owned the world.
Walikuwa naishi ni kana kwamba dunia ni yao.
They went to work.
Walienda kazini, wakaenda kuona mpira, wanalipa madeni yao.
They went to soccer games. Paid the bills. They went on vacation.
Walienda ku holiday, wakanunua magari, wakaoa,
Bought new cars. Got married. Went to parties and social events.
wakaenda kwa sherehe.
Everything was going on well.
Mambo yalikuwa yanaendelea vizuri.
No, it wasn't.
Haikuwa inaendelea vizuri.
And even now it is not.
Na hata sasa haiendi vizuri.
Things are not going well.
Mambo hayaendi vizuri.
And they said, see the dude building the boat.
Wanasema, ona yule jamaa anajenga safina.
So you talk about a living illustration.
Unaongea kuhusu mfano wa maisha.
There was no rain yet.
Hakukuwa mvua.
They were away from the water.
Walikuwa mbali na maji.
And this guy is building a boat the size of a football field.
Na huyu mtu anajenga safina inatoshana na uwanja wa mpira.
And they say, hey, Noah, what are you doing?
Wanauliza, Nuhu unafanya nini?
And Noah is asking, I'm building a boat.
Anawaambia najenga safina.
Why are you building a boat, Noah?
Kwa nini najenga safina?
Because it's going to rain.
Maana kutanyesha.
And they say, ha, ha, ha.
Wanacheka.
It has never rained before.
Hakujainyesha.
Why is it going to rain?
Kwa nini nyeshe sasa?
Because God is going to judge the world.
Kwa sababu Mungu atahukumu ulimwengu.
God is going to destroy all the flesh of the planet Earth.
Mungu ataangamiza wote duniani.
And they told Noah, you are crazy.
Wanaambia Nuhu, wewe ni kichaa.
You have been in the sun too long until your head is tough.
Umechomwa na jua, kichwa haifikiri vizuri.
It is my conviction
Na mimi naamini
that before he built the boat,
kabla hajajenga safina,
Noah built a pulpit.
alijenga madhabahu.
When the crowd gathered around him
Na watu walipomkaribia
and mocked and ridiculed him,
wakamkejeli kumcheka,
every day he preached to the people.
Kila siku aliwahubiria.
It took from 70 to 100 years.
Ilikuwa kati ya miaka 70 hadi 100.
And every day for 100 years,
Miaka 70, miaka 100,
he warned the people of what was come.
Anaonya watu yatakayokuja.
He said that God was going to judge the world.
Anaambia Mungu atahukumu ulimwengu.
So he warned them to repent, to turn back to God and believe in God.
Anawaonya watubu, Wamgeukie Mungu, wamwamini Mungu.
But they laughed and mocked and ridiculed him.
Wakamcheka, wakamkejeli.
But Noah was right.
Nuhu alikuwa sawa.
God sent the flood and they were all taken away.
Mungu akatuma gharika, wakafagiliwa wote.
In 2 Peter 3:3,
Petero wa pili 3:3.
Peter says, knowing this first, that scoffers will come in the last days,
Petero anasema, kijua hii kwanza, ya kwamba waongo watakuja siku za mwisho,
walking according to their own lust, just like they laughed at Noah.
wakitembea kulingana na tamaa zao, Kama walivyomcheka Nuhu.
They will laugh at you and I.
Watakucheka, watanicheka.
And they will be saying, where is this promise of his coming?
Wanasema, Wapi ahadi ya kuja kwake?
For since the fathers fell asleep,
Maana tangu baba walipolala,
all things continue as they were from the beginning of it.
Mambo yanaendelea vile yalikuwaga.
Nothing has changed.
Hakuna kimebadilika.
God has never intervened and judge the world.
Mungu hajaingilia na kuhukumu ulimwengu.
For this they will fully, fully, fully forget that by the word of God the heavens were of old,
Na hii watasahau akupitia neno la Mungu mbingu za zamani,
and the earth standing out of water and the water by which here is the flood in Noah's day.
Na maji ambao sasa hiyo ndio gharika ya siku ya Nuhu.
The world that even ever said, the world that if then existed perished,
Ulimwengu uliokuwemo uliangamia, Ukijawa na maji.
being flooded with water. It is pretty sobering
Ninatuleta kwa mawazo
that there was a time in history
kulikuwaga na wakati kwenye historia
when God actually came
ambapo Mungu alishuka
and destroyed life on planet Earth.
Na akaangamiza maisha hapa duniani.
He saved Noah, his wife,
Aliokoa Nuhu na mke wake, watoto wao na wake zao,
their three sons, and their wives, and wiped out everyone.
na wengine wote wakafagiliwa.
He only saved those animals that were in the ark.
Aliokoa wanyama waliokuwa kwenye safina.
Verse 7 of Peter says, continue.
Petero 7 anaendelea,
But the heavens and the earth which are now,
mbingu na nchi iliyoko sasa ambao tunaishi,
this is the world we live in, preserved by the same word,
ilihifadhiwa na lile neno,
the same word of God that destroyed the world in the flood,
neno la Mungu lililoangamiza dunia kwa wakati wa gharika,
are reserved.
imehifadhiwa.
I want you to take that one seriously. Reserved for fire
Imehifadhiwa kwa ajili ya moto
until the day of judgment
mpaka siku ya hukumu
and perdition of ungodly men.
na uangamizo la wasio wataua.
Yes, God gave a red rainbow as a sign or pledge
Ni kweli Mungu alipeana upinde kama ishara
that he would not destroy the earth in another flood.
hataangamiza dunia na gharika,
But he didn't say that he would not use fire.
lakini hakusema hatatumia moto.
God destroyed life on earth once,
Mungu aliangamiza maisha duniani mara moja, anaweza ifanya tena.
and he can do it again. It's a chilling thought
Ni jambo la kushtua
when the reality hits you,
wakati unajua ukweli,
to think that there is coming another day
kufikiria kwamba kuna siku inakuja
when God will destroy this earth
ambapo Mungu ataangamiza dunia hii
and the element will melt with fervent heat.
na mambo yote yatachoma, yatayeyushwa na moto.
So basically saying that people were not ready when Noah built the boat.
Anasema watu hawakuwa tayari Nuhu alipojenga safina,
And before his second coming, even all these signs will occur.
na kabla kurudi kwake hizi ishara zote zitaonekana.
They will be deluded and deceived
Watadanganywa
and going on with life as you know.
na waendelee na maisha kama wanavyojua.
They won't be ready for Christ's return.
Hawatakuwa tayari kurudi kwa Yesu.
That's the application.
Hiyo ndio utendakazi.
And the third section, verses 41 to 41.
Na sehemu ya tatu,
When Christ comes in second coming,
Kristo akirudi mara ya pili,
two men will be in the field.
watu wawili watakuwa shambani, mmoja achukuliwe, mwingine abaki.
One will be taken and the other left. Two women will be grinding at the field, at the mill.
Wanawake wawili watakuwa wanasiaga nafaka, mmoja achukuliwe, mwingine abaki.
One will be taken, the left. This is a little hand stone mill, a little grinding stone they used to grind the grain for their bread.
Inaongea kuhusu lile jiwe walikuwa wanatumia kusiaga nafaka.
And I want to repeat.
Nirudie.
I believe the rapture happens before tribulation.
Naamini ya kwamba kanisa lishanyakuliwa kabla ya dhiki.
It's a different event from the second coming.
Haya ni matukio tofauti na kurudi mara ya pili.
And I don't believe Jesus is describing the rapture in this passage.
Na siamini Yesu anaongea kuhusu kunyakuliwa kwa kanisa hapa.
When Jesus says one will be taken and the other left,
Yesu akisema mmoja atachukuliwa mwingine abaki,
he's actually saying that one will be taken away in judgment.
anasema mmoja atachukuliwa kupelekwa kwa hukumu.
And we'll get an explanation of it when Jesus comes in his second coming in Matthew 25.
Na hiyo utaielewa Yesu akirudi Mathayo 25.
He will separate the nation as the sheep from the goats.
Atatenganisha mataifa kama kondoo na mbuzi.
The sheep on his right hand
Kondoo mkono wa kuume mbuzi mkono wa kushoto.
and the goats on his left hand. He says to the sheep,
Anaambia kondoo,
"Come, you blessed of my Father.
Njooni enyi mliobarikiwa na Baba yangu,
Inherit the kingdom prepared for you and from the foundation of the earth."
murithi ufalme mlioandaliwa.
So the ones that were not taken were left to go into the millennium,
Ambao hawakuchukuliwa waliachwa waingie utawala wa miaka 1000,
the kingdom age.
Kizazi cha ufalme.
The ones who are taken are not raptured to heaven.
Ambao walichukuliwa na hawakunyakuliwa kwenda mbinguni.
No, the ones who are taken are not raptured to heaven.
Ambao walichukuliwa na hawakunyakuliwa, hawajanyakuliwa,
They are not raptured. They are taken away in judgment,
wanapelekwa kwa hukumu,
just as the wicked were in Noah's day.
kama vile waovu siku ya Nuhu.
They were beating on the ark and say, "Let me in, let me in."
Walikuwa wanapiga piga safina wakisema waingie.
But then the waters arose.
Maji yakainuka,
They were all swept away in the flood.
wakafagiliwa wote.
So when Christ returns, there will be people who will be taken away in judgment.
Kristo akirudi, Kuna watu watakaonyakuliwa wakati wa hukumu.
If the Bible says do this and you did other thing, you'll be judged out of that one.
Utahukumiwa kulingana na ulivyoishi maisha yako hapa duniani.
Here on earth. So there is the judgment seat.
Kuna kiti ya hukumu
which Christ will appear in heaven, which is different. That's a different judgment. Let me not go that one. I'll come back to that one day.
Hiyo siku moja tutaiangalia.
If you want questions, I told you write a paper.
Ukiwa na swali niulize.
So the ones who are not taken, who are taken are not raptured to heaven.
Ambao walichukuliwa na hawajanyakuliwa.
They are not raptured.
Hawajanyakuliwa na kanisa.
They are taken away in judgments.
Wanapelekwa kwa hukumu.
Just as the wicked were in Noah's day.
Kama vile waovu wa siku ya Nuhu.
But when the waters rose,
lakini maji yalipoinuka,
they were swept away in the flood.
Walinyakuliwa, walifagiliwa na maji.
So when Christ comes, there will be people who will be taken away in judgment.
Kristo akija, Kuna watu watakaochukuliwa kwa hukumu.
And as I close,
nikimalizia,
there are four things that we need to remember as I close this one.
Kuna mambo manne tunapaswa kukumbuka.
Number one,
wa kwanza,
if you miss the rapture,
kama ulikosa kunyakuliwa,
don't be deceived.
Usidanganywe.
Verse 4 says,
Mstari wa 4 anasema,
take heed that no one deceives you.
Mjichunge usiwe na mtu wa kukudanganya.
Don't be led astray.
Usidanganywe.
Don't follow the date and time setters.
Msifuate tarehe na watu wa kuweka tarehe.
Follow the words of Jesus and be wise.
Fuata maneno ya Yesu na uwe na hekima.
Tell your neighbor, ukibaki, don't be deceived. Ukibaki. Angalia, ukibaki nyuma, don't be deceived. Number 2.
Ingine,
don't be discouraged.
Usishushike moyo.
Verse 6 says,
mstari wa 6 anasema,
you will hear of wars and rumors of war.
Mtasikia juu ya vita na fununu za vita.
See that you are not troubled.
Lakini msifadhaike.
For all these things must come to pass, but the end is not yet.
Maana haya yote yatapitia, lakini mwisho bado.
Number 3.
Ingine ya tatu,
don't be doubtful.
Usiwe na mashaka.
Verses 34 to 35 says,
34 hadi 35 akasema,
assuredly, or truly, truly,
hakika nawaambieni, nawaambieni,
I say to you, this generation will by no means pass away
kizazi hiki hakitapita
till all these things take place.
Kabla ya mambo haya yote kutukia.
Heaven and earth will pass away,
Mbingu na dunia zitapita,
but my words will by no means pass away.
Lakini maneno yangu hayatapita.
Don't doubt.
Usiwe na mashaka.
What Jesus has spoken cannot be broken.
Yale Yesu amenena hayawezi vunjwa.
What we are reading about will indeed take place.
Yale tunayasoma yatatukia.
Number 4.
4.
Don't be distracted. Mwambie mwenzako, ukibaki nyuma, don't be distracted.
Usiangamizwe.
Don't be distracted. Verse 42 says,
42 anasema,
watch therefore,
kesheni basi,
for you do not know what hour your Lord is coming.
Kwa maana hamjui siku atakayokuja Bwana wenu.
If what we are going through right now
ikiwa yale tunayopitia sasa
is heart-wrenching, heartbroken,
inavunja moyo,
how will it be
kutakuwaje
during the tribulation?
Wakati wa dhiki?
It's horrible.
Kwa mbaya.
It's my prayer
na kuombea
that everybody in this church,
kila mtu hapa kanisani,
even if Christ comes right now,
ara Kristo akija leo,
will be taken up in the air.
Atanyakuliwa.
Will be taken with those people who have slept.
Watanyakuliwa na wale waliolala.
So that we can see one another face to face.
Ili tuweze kuonana.
Mungu awabariki mpaka tuonane tena. Mungu awabariki. God bless you. God bless. Be watchful. God bless you. Be watchful. Be watchful. Be watchful. Be watchful.